Kuna tabia mbalimbali ambazo mtu anaweza kuonyesha anapojifanya au kujifanya kuwa mtu tofauti na wale wengine. Baadhi ya tabia hizo ni pamoja na:
Tunakualika mahali popote ulipo. Tunachokuomba ni kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kutusapoti kwa kazi tunayoifanya. Mada yetu ni fupi sana leo. Utajuaje mtu anayejifanya katika kila jambo? Utamtambuaje mtu anayetaka watu wamuone kila anachokifanya? Utamjuaje mtu ambaye anataka kujionyesha kwa watu? Maana tunatumia Kiswahili cha kujifanya. Kujifanya ni mtu ambaye anataka kila alipo asomeke, kila tendo analolifanya watu walione. Tabia hizo ndizo tunakwenda kuzianika leo, ili hata kama unaishi naye uwe unamjua kwamba huyu ni mtu wa aina hii. Kwa namba moja kabisa, mtu anayependa kujifanya ni mtu ambaye anatumia sana uongo. Uongo ni silaha yake, kubadilisha ukweli kuwa uongo ili kuonyesha kwamba kile anachokiongea kwa watu ndiyo ukweli. Ina maana uongo anautumia mara nyingi kubadilisha kutoka kwenye ukweli, anaubadilisha kwenye uongo ili aweze, kuna lugha inasemwa kuedit. Unajua video ikiwa bado haijaeditiwa inakuwa kwenye hali yake ya uhalisia ilivyochukuliwa ikawekwa pale. Lakini wakitaka kuongeza uhondo zaidi, wanaweka rangi, wanaweka maandishi, wanaongeza hivi na hivi, wanaweka zile wanaita transition. Zile transition zinakuondoa kwenye episode fulani, unaingia kwenye episode nyingine. Hivyo ndo inavyofanyika. Kwa hiyo mtu kama huyu mara nyingi anatumia uongo kubadilisha ukweli kuwa uongo kwa ajili ya kuvuta akili ya watu waendelee kumsikiliza kwa kile anachokiongea. Kitu kingine ni kwamba wanatumia huo uongo ili watu wasiwajue kiundani sana yale ambayo ni madhaifu yao. Ina maana wanakuwa kama wameegemea uongo kwa sababu usijue kile kilicho ndani. Maana ukijua kilicho ndani unaweza ukamuona yeye ni mtu ambaye wa kawaida, unaweza ukamuona yeye ni mtu ambaye sio hata kile anachokiongea. Ina maana ni mtu wa kawaida kama wengine. Tabia nyingine ya mtu ambaye anayependa kujifanya ni kuiga. Mtu anayependa kujifanya ana tabia ya kuiga. Unaweza ukamuona anapenda kupiga picha na watu maarufu, anapenda kuishi maisha fulani ambayo ni maisha ya watu wa juu, ni maisha ya watu wenye fedha. Hataki ujue uwezo wake wa kifedha, hataki ujue jinsi gani yeye alivyo kwa namna ya kuvaa. Anaweza akaiga hata kuvaa kwa mtu fulani kwa sababu akupe picha kwamba yeye na yule mtu wako sawasawa. Anaweza akaazima hata gari. Unajua siku hizi kuna vijana anaenda kukodisha gari, anasubiri watu kwenye makundi ya watu, anakuja kupita na gari lake ili aweze kuonyesha kwa watu kwamba na mimi nimemiliki gari hili au na mimi namiliki gari hili. Kumbe gari lile ni la kuazima. Mwisho wa siku, siku mbili au siku moja, siku tatu, wiki moja baada ya kulipia lile gari, atakwenda kulirudisha mahali alipolichukua. Lakini alichokifanya ni picha ya kuiga kuona maisha ya watu wengine wanavyofanya, kuiga vitu vizuri ili wewe upate picha ya kwamba yeye ni mtu wa matawi ya juu. Tabia namba tatu ya mtu ambaye anajifanya, hujionyesha kwa watu kwamba yeye anajua sana kuliko watu wengine. Yaani anajifanya mjuaji. Na hiyo ni picha ambayo anaionyesha kwa watu kwamba watu wamuelewe kwamba yeye hata kama mkiwa katika kundi Mnatakiwa msikilize yeye. Kauli yake iwe ndiyo kauli ya mwisho, iwe kauli ambayo kila mtu atasema kweli, umesema kweli. Haya yote ni kuficha yale madhaifu yake yasionekane kwa watu. Kwa hiyo anataka kununua akili za watu, kujionyesha kwamba kila kitu anajua. Katika mada yoyote anataka achangie. Unajua, kama binadamu huwezi kuwa mtu ambaye unajua kila kitu. Kuna vitu ambavyo tunajua na vingine hatujui. Vile tusivyovijua kuna wengine wanavijua, na vile tunavyovijua wengine hawavijui. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunaunda kitu ambacho ni umoja. Mimi sina, wewe unacho. Mimi ninacho, wewe huna. Lakini ukimwona mtu anaanza kukuonyesha picha ya kusema kwamba kila kitu anaweza, kila kitu anaweza kuelezea, kila kitu anaweza kufikiria, kila kitu ni hivi hivi, anaonyesha ishara fulani, huyo ni mtu ambaye anajifanya. Tabia namba 4, hawa watu hujifanya kuwa na maisha ya mafanikio kuliko watu wengine. Utawaona kwenye mitandao ya kijamii wakielezea jinsi walivyofanikiwa. Utawaona hata ukienda kwenye mabaa wanasema lugha ya kwamba tunajenga heshima. Mtu anakubali kuingia deni ili aende kuheshimika baa, watu wamuone kwamba yeye ana uwezo. Mtu anaweza kukubali kuingia deni ili ajionyeshe kwa watu tu, watu wamkubali kwamba yule jamaa kweli anazo. Anaweza akakubali kuuza kitu chake kwa ajili ya kufanya impression kwa watu kwamba yeye ana uwezo fulani. Wanajifanya sana wana uwezo, na katika mambo madogo madogo, kuwanunulia watu vitu, ha? Kupenda kuwa sehemu za starehe, sehemu nzuri nzuri, kupenda kujenga heshima baa. Ni mtu ambaye anajionyesha nacho, na katika kauli zake huwa anawadharau sana maskini. Anawaona kwamba wale ambao ni maskini ina maana ni wapumbavu, lakini yeye ambaye anacho ndiye mwerevu. Hii ni hali ambayo anaionyesha kwa watu. Ina maana yeye sivyo ndivyo anavyoviongea, ndivyo alivyo. Kuna ukweli unaojificha kati ambao yeye hataki nyie mujue huo ukweli. Maana mkijua ukweli yeye ataumbuka. Anachokifanya, anaonyesha maisha ya kifahari ambayo yeye mwenyewe hana. Hiyo ni tabia nyingine ya mtu ambaye anayejifanya. Tabia namba 5, watu wenye tabia za kujifanya, kuna wakati wanajifanya kuwa wema. Kujifanya kuwa wema kwao ni kwamba wana edit tabia fulani ya kupenda kuwasaidia watu, ya kupenda kuwa washauri wa watu, maisha ya kupenda watu wawaone kwamba wao wana moyo mwema, wana moyo mpana, wana moyo mzuri. Ni kujifanya tu, lakini kumbe ndani kuna ile kauli wanasema nje ni mwana kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ina maana ni sawasawa na kikombe ambacho kimeoshwa kwa nje, lakini kwa ndani kimechafuka. Hawa watu hujificha katika kuonyesha matendo mema fulani, sio kwamba wao ni wema. Wanajificha katika ule wema kwa sababu wanaogopa watu kuwajaji, wanaogopa watu kuwasimanga na maneno. Katika hali ya kuogopa yale maneno, wanajificha katika kuedit hali ya kuwa mtu mwema. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye anayejifanya. Maana kuwa mwema sio uedit au kutafuta kuwa mwema. Kuwa mwema ni kitu ambacho kipo asilia. Ina maana hutumii nguvu ili uwe na huruma na watu wengine. Ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Huwezi kuedit wema, huwezi kuedit upole. Unaweza ukawa mkimya lakini sio mpole. Lakini hii namba 6, wao hujifanya wanakubaliana na maoni mbalimbali. Hawataki kupingana na kauli ambayo wao wenyewe wanahisi kwamba ile kauli haiko sawa, lakini kwa kutafuta kibali machoni pa watu wanakubaliana na kitu ambacho hata hakiko sawa, wao wanaenda nacho hivyo kwa kupata ile nafasi, watu waendelee kuwaona, watu waendelee tu kuwakubali. Ni njia mojawapo kwamba hata ni kitu ambacho ungetakiwa kusema hapana, hata kama usingesema hapana, ni kitu ambacho kilihitajika kwamba uweze kuongea jambo ili watu waelewe kile unachofikiria. Lakini wao hujificha katika mawazo ya watu walio wengi ili kuficha yale madhaifu yao, ili kuendelea kuficha yale madhaifu yao na kupata kibali machoni pa watu, watu wasiendelee kuwajaji, watu wasiendelee kuwazungumzia, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, hata ukatae kuzungumziwa, utazungumziwa tu. Wewe umekuwa nani? Yesu mwenyewe alizungumziwa, manabii wengi, mitume wengi walizungumziwa. Wewe ni nani ukatae kuzungumziwa? Binadamu tuko hivyo, utazungumziwa kwa mazuri na utazungumziwa kwa mabaya, lakini hiyo isikufanye kwamba utafute kibali machoni pa watu uishi tofauti na kawaida yako. Maana mtu anayejifanya huwa ana edit maisha, anabadilisha ukweli kuwa uongo. Ndio hao watu nje unamuona ni msafi, lakini ukienda nyumbani kwake utakimbia. Ni mtu anakuonyesha anaendesha gari la kifahari, lakini kumbe ndani hana kitanda. Kitu kama hicho. Watu kama hawa utawajua tu. Namba 7 leo, ambayo ni namba ya mwisho ambayo tutakwenda kuitaja leo, wanajifanya kuwa wanyenyekevu. Watu wenye kujifanya ama wenye tabia za kujifanya. Kitu wanachokitaka, wanaogopa sana migogoro. Hata kama moyo wake ulikuwa haupo tayari, ni kama pointi iliyotangulia. Wanajifanya wanyenyekevu. Ina maana ni tabia ni fake, sio tabia halisia ya kwake. Yeye ana tabia yake ambayo ameificha katika ule unyenyekevu, lakini anachokitaka ni watu wamkubali. Anataka asikie watu wanamsema vizuri, anataka kusikia maneno ya watu. Yaani yeye haishi uhalisia wake kwa sababu ya watu. Anaogopa sana. Ni mtu ambaye anaogopa sana kusemewa vibaya. Ni mtu ambaye hawezi kustahimili kusemwa vibaya. Ukitaka kumsumbua mtu huyu ambaye anayejifanya, umuongelee vibaya, hapo utakuwa umemweka mkaa wa moto kichwani. Watu kama hawa, katika tabia hizi 7 nilizotaja, utaweza kuwatambua. Lakini kuna kitu ambacho nataka niongee kama hitimisho.
Ni muhimu kutambua kwamba watu wanaweza kujifanya kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutaka kujionyesha vizuri zaidi, kuepuka kutokukubalika au kuficha hisia zao halisi. Hata hivyo, kujifanya kunaweza kusababisha kutokuwa na uaminifu, ina maana kujiamini, na kutengeneza uhusiano usio wa kweli na watu wengine.